Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu wananchi, nchi yetu kama mnavyojua ni nchi iliyobarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Tumefanywa maskini kwa makusudi. Mwenyekiti, hapa tunapozungumza, kanda hii ni kanda iliyozungukwa na rasilimali madini, dhahabu kwa wingi. Vijana wetu hawana ajira miaka 63 baada ya uhuru, hawawezi kula kwa sababu viongozi walioko madarakani ni viongozi wa hovyo walioshindwa kutengeneza fursa za vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hutegemei kwenye eneo ambalo yanatoka dhahabu kushindwe kuwa na viwanda vya kuzalisha nati, bolti, viatu vigumu, kofia ngumu ambazo zinatumika kwenye migodi ambazo zingeajiri vijana wetu wapate maisha, wanufaike na rasilimali zetu. Leo tunazungumza hapa, tunazungumza kuhusu machinga kwenye nchi hii. Hii nchi haipaswi kuwa na machinga. Hii nchi inapaswa kuwa na vijana matajiri wanaoishi kwenye nchi yenye rasilimali. Sasa ndugu zangu, Bob Marley kwenye wimbo wake maarufu anasema, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya wingi wa maji ni mjinga pekee anakuwa na kiu. Tunapokuwa katikati ya utajiri alafu tunakuwa maskini na viongozi waliopo tunajua wameshindwa. Hapa tulipo mwenyekiti, hata maji ya kutumia ndani hapa ziwani hakuna maji kwenye nyumba za watu hapa Mwanza hapa. Sasa nyie mnasubiri nini? Miaka yote hii mnasubiri nini kitokee ndio mwelewe kwamba CCM wameshindwa kuongoza nchi hii? Na jana tumemwona Camilius Wambura ambaye ni IGP, wameanza kuhofu baada ya mikutano hii, wanataka kutumia uongo kuzuia mikutano ya hadhara. Na sisi Chadema tunasema hatutakubali tena turudi kwenye giza ambalo limesababisha mpaka rasilimali za nchi yetu zinauzwa hovyo hovyo. Anasema eti maandamano au mikutano ni kupanga uhaini. Rais Samia hatutamtoa kwa uhaini wala kwa kumpindua, tutamuondoa kwa sanduku la kura mwaka unaokuja, ili turudishe nchi hii kwenye mikono ya wananchi, tuweze kubadilisha maisha yenu na nyie mmiliki utajiri wa nchi yetu ambao Mwenyezi Mungu ametupatia. Tujiandae, tujiandikishe kwenye chama, tujiandae na uchaguzi unaokuja, tuchukue nchi tuipeleke Kanani ambako tutakula asali na maziwa. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kuja kutusikiliza. Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.